Yes, hello mpenzi mtazamaji wa SDK TV. So tupo katika show yetu ile ile show ya Sport Bite, kuanzia mwanzo mpaka mwisho utakuwa nami Mu. Leo tutaangazia mchezo baina ya Taifa Stars pamoja na Ethiopia uliofanyika hapo juzi na kupelekea mechi kutamatika kwa sare ya bila kufungana. Tutadadavua kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Chama anaenda Zambia, Musoma anaenda Zambia, Khalid Aucho anaenda na wachezaji wengine kina Marouf Tchakei wote wanaenda kwenye timu zao za mataifa yao, na wanaonekana kwenye mataifa yao wanathaminika, wanaitwa, wanaenda kufanya vizuri. Huoni kwamba ligi ya Tanzania inapokea wachezaji walio bora?
Ni kweli ligi ya Tanzania inapokea wachezaji bora kwa sababu tulikotoka na hata tunakokwenda, yani tumekuwa tofauti. Hapo awali ligi yetu ilikuwa inaonekana ya kawaida sana, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ligi yetu inazidi kuwa ya juu, kwa sababu kwanza inaonekana sehemu mbalimbali, na pia hata wachezaji wa mataifa mengi wanavutiwa sana kuja kucheza kwetu kwa sababu ligi yetu sasa inakuwa. Lakini sasa nirudi hapa, kwa timu yetu ya taifa imekuwa changamoto kubwa sana, tofauti na vilabu vyetu vya hapa Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu muda mwingi sana walimu wanapata shida sana kuwatumia wachezaji wetu, yaani wanapata tabu, wanapata shida kuwatumia wachezaji wetu, wakati tuna wachezaji wazuri na tuna wachezaji wengi wa ndani ambao wanafanya vizuri kuanzia hapa kwetu hata huko wanakokwenda. Hivyo basi hii changamoto walimu wanatakiwa waiangalie, kipi kifanyike ili tuweze kufanya vizuri kwenye timu yetu ya taifa. Sina shaka na vilabu vyetu, lakini pia tunatakiwa tuzidi kuhamasisha, tuzidi kutafuta nini changamoto, nini tatizo, ili tuweze kufanya vizuri.
Lakini wanasema hivi, timu ya taifa ya Uingereza wachezaji wake 90% hawatoki kwenye vilabu vikubwa.
Ndio
Ukianzia hata kwa golikipa wao Jordan Pickford anatoka Everton. So lakini hapa Tanzania kumekuwa na kasumba kwamba watu wanasemaje, sasa hivi imetokea kasumba, watu wanasema magolikipa wa kigeni wasije kucheza Tanzania, tuzuie hatua ya magolikipa, ili hali kwamba hata Uingereza wanaruhusu kila sehemu wachezaji kusajili na golikipa wao wanatoka kwenye timu ya kawaida tu. Huoni kama hii ni changamoto hapo?
ni changamoto, lakini naweza kusema kwamba kwa upande wa magolikipa, golikipa bora anapatikana timu yoyote. Inawezekana akapatikana golikipa bora kwenye timu ya kawaida. Kwa mfano leo unamzungumzia Lameck Lawi, no, tunamzungumzia yule golikipa mkongomani yule wa Coastal Union,
Matampi
Matampi Leni. Yes, ni golikipa bora, golikipa mzuri sana, ni golikipa ambaye ameshaitumikia timu yake ya taifa miaka ya nyuma na amefanya vizuri kwenye mashindano ya CHAN. Ni golikipa mzuri, golikipa bora, lakini leo hii anacheza timu ya kawaida ya Coastal Union. Pia ukiangalia hata Uingereza kama unavyosema, Pickford ni mchezaji, ni golikipa ambaye anacheza timu ya kawaida, timu ambayo sio kubwa, ni ya kawaida sana, lakini pia ni golikipa namba moja kwenye timu ya Uingereza. Kwa hiyo unapozungumzia swala la goalkeeping, huwa anaweza kupatikana kwenye timu yoyote ya kawaida. Inawezekana timu inafanya vibaya, lakini golikipa ni bora, tunaweza kupata.
Hauoni huko kwenye timu, mfano kama tunazungumzia timu kama Ken Gold inaweza kutoa wachezaji kutoka kuja kucheza timu ya taifa?
Yes, inawezekana, lakini changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo huwa mara nyingi ukitizama hapo nyuma tulikuwa mara nyingi sana tunaangalia vilabu vitatu, Simba, Yanga na Azam, kitu ambacho kilikuwa kinatutanisha. Lakini sasa hivi nipongeze bodi ya ligi, lakini pia nipongeze TFF, kitu ambacho wanakifanya huwa wanatembelea vilabu mbalimbali vya kwetu hapa Tanzania na wachezaji tunapata wengi ambao wanacheza hapa Tanzania. Iliondoka ile kasumba ya kusema kwamba tuchukue wachezaji kutoka Simba, Yanga na Azam, lakini pia tumepiga hatua kwa kutembelea vilabu tofauti tofauti kwa wachezaji ambao wanafanya vizuri. Niwapongeze sana bodi ya ligi, lakini pia TFF.
So huoni kwamba tulikuwa tuna kampeni ya kuchukua wachezaji ambao wenye asili ya Tanzania, lakini kampeni kidogo kama imesimama. Huoni kama ni tatizo nalo muda mwingine linaanzia hapo yani?
Ni kweli tatizo linaweza likawa ni hapo, kwa sababu pia tunapoteza wachezaji bora na wachezaji wazuri. Leo namzungumzia hali mfano mtu kama Haji Mnoga, Mchezaji ambaye ni mzuri. Leo hii kama umuoni kwenye kikosi cha timu ya taifa unaweza kidogo ukawa na mashaka, lakini pia unaweza ukapata ukashtuka kwa nini hayupo kwenye timu ya taifa wakati akiitwa huwa anafanya vizuri. Lakini pia kuna mchezaji kama
Charles M'Mombwa.
Charles M'Mombwa ni mchezaji mzuri sana kwenye midfield. Pia kama leo hii umuoni kwenye kikosi cha taifa pia unasikitika kwa sababu ni wachezaji ambao wakiitwa timu ya taifa wanafanya vizuri na
Ila husikitiki kumkosa Simon Happy God Msuva wakati kocha anasema Msuva hana timu, lakini hapo hapo ukirudi Ali Salim ni golikipa namba 3 Simba, lakini ndo timu ya taifa yeye anaanza. Huoni kama ni changamoto hiyo?
Ni kweli changamoto, lakini kwa taarifa za Happygod Simon Msuva, of course kwa taarifa ambazo tulizipata kama wachambuzi tulipata kusema kwamba Simon hana timu, lakini baada ya kufuatilia tukagundua kwamba Simon timu anayo, lakini kutokana na changamoto tu ambazo za hapa na pale, kwa sababu hakuanza mazoezi rasmi, ndio maana ikasemekana kwamba timu ya taifa hakuweza kuitwa kutokana amekaa muda mrefu pasipokuwa anafanya mazoezi na timu, hivyo basi ikapelekea Simon Msuva hakuitwa. Lakini Simon Msuva ni mchezaji mzuri, nategemea hapo baadaye anaweza akawa yupo kwenye kikosi cha taifa.
Taifa Stars inafuzu kweli AFCON ya Morocco?
Kufuzu AFCON ni swala lingine, lakini pia tuendelee kuhamasisha timu yetu ya taifa. Lolote linaweza likatokea, kwa sababu mpira ni mchezo ambao unachezwa uwanjani, lakini pia tuwategemee vijana wetu.